Mume wangu. Njoo.
Kombolela nani sijui bana.
Asa mke wangu, tabia hii namna gani? Yaanza lini?
Mume wangu, mimi mwenyewe nashangaa leo hii siku ya tatu mtoto anafanya hivi vituko.
Sasa talala lina mwiko. Ushamfahamu, mimi anishangaza huyu. Lakini mimi nishamfahamu huyu mke wangu. Huyu hataka kula na heo wali huu. Sasa huu wali mimi nishasema wali hali, kwa sababu mtoto akila wali atapata kifua.
Hivyo eh? Kama umesema mtoto hali wali usiku sasa.
Mama, miko hapa hivi basi pakua chakula au haupakui tena? Shikamoo baba. Miko hii hapa mama, pakua bana.
Hivi wewe, kwani watutesa sana?
Kwa nini baba?
Utalalaje na mwiko?
Amna baba, mimi nimechoka. Wewe mwenyewe fikiria, mchana magimbi, sijui nini makopo, alafu tena mimi nile makande. Mimi baba, mimi makande sili bana.
Sasa nishasema hivi, hapa kula we huli utapata kifua.
Kama kifua wewe si upo utanunulia mkojo wa punda bana, mimi sitaki.
Kama ushapata nini nitanunulia mkojo wa punda, nitakuzaba vibao.
Mama bana, nitetee bana kwa hili bana, hapana, mimi siwezi kulala na nani kila siku, mimi nakula makande tu mimi.
Nenda ndani kalale. Mtoto haruhusiwi kula ubwabwa sasa.
Hapa mama lali mtu hapa. Bora tu mnipige kidogo kidogo mpaka mniwe.
Wewe.
Hapa lali mtu hapa mama hapa.
Mtoto mbona bisha? Usola mwanangu ile.
Hebu nenda kalale.
Bana mama, mimi nitapiga kelele.
Mfinye, mfinye hasa, mfinye, mfinye tena. Mfinye nakwambia mfinye.
Mama mimi sitaki kwanza, niache, niache.
Nenda ndani kalale.
Liwezekanalo kufanywa leo linapaswa kufanya leo, maana kulifanya kesho utakuwa umelinyima nafasi yake. Kumbukeni, njaa haina bouncer, na wala huwezi kwenda peponi bila kufa.
Ndio.
Wenzenu hufanya choyo kwa watu baki, lakini nawashangaa nyinyi mnafanya choyo kwa viumbe chenu wenyewe. Na ya nini kuzaa wakati bado mna hamu ya kula vinono peke yenu?
Nashangaa.
Wewe.
Amini amini nawaambieni, Johnny, Johnny,
Johnny, Johnny,
Yes papa.
give me sugar,
Yes papa.
chakula ubwabwa.
chakula ubwabwa.
Hapana papa.
Mama, pakulie mtoto chakula.
Mimi ndo baba mwenye nyumba hii. Hapa hapakuliwi mtu wali wala mchele wala mpunga, hapa uli. Shamfahamu?
Kindumbwe ndumbwe, kindumbwe ndumbwe.
Chalia. Chalia.
Sasa nyimbo na watu wazima sasa. Sasa nyimbo hizo zaibiwa mtoto amwimbia mtu nzima.
Basi mpakulie mtoto chakula.
Nipakulia mama. Mepika mboga gani mama? Mama.
Cheke cheke sana basi.
Mama Duchu huyo.
Mama weka 5,000.
Wali tu kila siku ataka wali kula tu wali atosheki. Pe nini sijui wallahi. Ah. Mtu usijidadi, usije vizuri vyakula kisa watoto. Aha.
Hiki hapa mama, usichanganye, atayarisha baba. Hiki hapa hichi mama. Asante mama. Maji je?
Sasa nyama kubwa mbona mwekea yeye bwana?
Karibuni wakubwa wenzangu.
Ujambo.
Jambo, shikamoo.
Utamu.
Nini sasa wewe walia nini bwana? Mwate aibu mimi bwana.
Kuleni tu, kuleni, mimi niko poa. Mtakula na baba.
Ha?
Yes, papa.
Mtoto asikii huyu.
Umeridhika? Eh?
Mkalale.
Shenzi.
Baba mkalale.
Toka hapa.
Oh.
Hi.
Hi.
Oh, thank you. Hey, hi. How are you? Yes. Yeah, ndio. Yeah, nilikuwa na mkutano leo na rais. Yes. Ah, aliniambia kuhusu masuala ya madini kwamba madini yote yale niende nikatie saini ili nifungue migodi ili 10% yangu 2% yake kwa nane yani. Ya, kwa sababu alinipa ile kazi niende kule. Amenitumia helikopta 3 na ndege 4 za kivita. Yes. Ndio nalifahamu hilo kwamba vitu vingine vinakujaga tu automatically kutokana na hali halisi jinsi ilivyo kwamba unajua tuna elimu bwana. Yeah, thank you. Yeah. Ndio kwamba kwamba alijishaua mwenyewe kwa hiyo akapigwa chini. Yeah, kwa sababu katika first relations can high we can do that now, but awfully this is all of your for just life in high but no overly ashes. Yes, I know that what do now because I'm not in the office. Yeah. Nataka nitumie milioni 16 kwa ajili ya mwanangu tu ya garden pamoja na choo kwa sababu yake peke yake, sababu nataka nitengeneze nyumba yenye mfano wa mwezi nini. Yes, I know that, na nyumba ina mwanga kama solar power. Yeah. Okay, see you. Yes. Yeah, alinipa ile tena kubadilisha pundamilia rangi. Alinipa alisema tu nime cancel kwa sababu ile kazi ya kitoto ile. Yeah, nitaka hama ikaimeisha kalikuwa nimechukua chepe sasa hivi nakuwa nangoa tunakuweka. Okay, thank you. Okay. Yeah. Hello darling.
Hello.
Asante. Unaitwa nani? Be close with me. Okay, thank you.
Naitwa Silvia.
Sylvia. Sijapata tunda bado Sylvia.
Don't worry.
Yeah, I know that one is. Asante.
Mama 2000.
Eh?
Hapa mimi ni hesabu moja kwa moja. Naomba 2000 yangu.
Kitu gani? Hivi wewe una akili kweli wewe?
2000.
Una akili timamu? Unaweka biashara nyuma ya mgongo wangu. Mimi nina macho nyuma.
Atu.
Question answer. Mimi nina macho nyuma.
Nataka hela yangu.
Unataka kufungwa?
I want my money.
Nafikiri unataka kwenda jela. Unataka kuongea na watu. Baba, unachafua koti.
Oh, sorry. Sorry. Sorry.
Kwa
Unachafua koti.
Oh, don't touch.
hivyo yangu
Don't touch. No. Unamdai shilingi ngapi?
kamwaga mahindi 2000 nataka.
Shilingi ngapi? Oh, mambo madogo sana hayo.
Nitaongeza kupiga teke mimi.
Usijali. Oh, dear, sorry.
Nitakufunga.
Calm down.
2,000 kaka.
Utamaliza
Okay, take this. Oh.
Unacheza na watu wadogo wadogo.
Basi, basi, basi. Oh.
Kwanza lete hizi midudu yenyewe.
Mwachie bwana dia.
Hapa nenda kuwapa farasi. Nenda kuwapa farasi.
Alo mbaya sana.
Ah, jamani.
Eh. Bora nikawape farasi kuliko kukupa mtu kama wewe.
Poa.
I'm sorry.
Jilipe sana hapo, jilipe.
Oh, jamani. Vitu vidogo sana vile.
No, sometimes wana contradiction, vitu vinaingia kwenye ubongo wa watu. Hawajui tumeamkaje.
Yes. Hey, hawaelewi.
Mimi nafikiri muda umenishia.
Wangekuwa wanajua jamani.
Yeah. Baadaye basi naona muda kama umenishia.
Sasa sorry dear.
Yes.
Leo tutoke wote mimi na wewe.
Ah, labda utaniachia tu namba kutokana na hali halisi jinsi ilivyo.
Ah, bwana naomba tutoke wote jamani.
Ah, I'm sorry, unajua mambo yamenibana. Unajua mambo ya kiserikali yamenibana. Ya, na mambo mengi mengi ya government.
Sasa
So you know mimi ndo mtu muhimu eh.
kwa hiyo
Ah, nachofikiri labda uniachie namba yako tu.
bwana mimi basi
Usijali.
basi njoo basi mara moja.
Nini tena?
Basi kama tulikuwa leo tutoke mimi na wewe wote, nilikuwa naomba zile 2,000 zangu kulipia mahindi.
Unajua kwamba sisi wengine watu wakubwa bwana, na sisi kama watu wakubwa mara nyingi huwa tunatumiaga sana ATM card. Kwa hiyo nasikia pande hiki chote ninachofikiri hichi ATM card hakuna baby. So I think nitakutumia kwenye pesa zilizojiunga unga hizi.
Hey.
Yes.
Dia, ATM kadi ile pale. Umeiona ile? Eh, twende ukatoe pesa.
Yeah, ile ATM card haisumbui kwa sababu ile afanya biashara ya mkaa na mtu kama mimi actually for nikishika hela masizi vipele na fungus nafikiri itakuwa vizuri kidogo.
Basi subiri, kuna ATM kadi nyingine iko kwa nyuma inatoa pesa za nchi za nje wapi?
Mama, naomba unisikilize kidogo. Naona hatuelewani hapa. Yaani hii mzunguko tu hujanielewa. Nilikuwa nasemaje? Hapa mama, mimi sina kitu. Umeona? Mimi sina kitu na hii simu mwenyewe haionyeshi. Haya mavazi tu. Hata mfuko wangu wenyewe si unaona? Ana, si unaona? Sina kitu mama. Kama ulinisaidia, kama hujawahi kusaidia, lazima una roho ya kilasi. Wewe lasi bwana. Sina kitu. Na kingine kwamba kwa kuthibitishia tu kwamba sina kitu. Unaona haya mahindi haya? Sina farasi nyumbani. Farasi mimi mwenyewe.
Hapana kaka, naomba tu hela yangu ile pale kwa 2,000 yangu ya nauli na kaa mbali.
Mama, naomba tuheshimiane.
Mimi mwenyewe mchana sijala. Sitaki, naomba tu hela yangu hapa hapa.
Okay, basi hela yako umepata. Naomba niachie, naomba niachie.
Ndio, naomba hela yangu. Sikuachii mpaka wewe.
Umemwona yule mshikaji yule? Yule bwana ndo
Samahani kaka.
ndio dada.
Samahani.
Ehe.
Nilikuwa naomba ufagio nizoe uchafu.
Ah, sawa, ngoja nikachukua ufagio nije kwa sababu kwenye maji machafu kidogo.
Haya.
Maana kwa manyenyele hapo tena.
Haya.
Ah, asante.
Wapi mama?
Hapa chini zilianguka biskuti.
Mbona mna kuchenga chenga hapo eh? Hebu naomba mimi kidogo. Mister. Samahani kidogo. Unakuta biskuti nyenyele sijui nini? Hamna mama.
Au kapita nyoka.
Zilianguka hapa biskuti.
Basi acha tumbe. Labda muangalie angalie vizuri hapo.
Makubwa haya. Huduma leo zinachelewa.
Nakwambia.
Au daktari hajafika eh?
Bado hajafika. Na mpaka saa hizi.
Kwa nini unajifedhehesha? Huoni kuwa unajidhalilisha? Mbona unakuwa na akili fupi kama kaptula ya ndunje? Ina maana unataka kuniambia nyumbani kwenu hauli ukashiba au ndio unajiendekeza? Amini amini nawaambieni, mabata madogodogo yanaogelea katika shamba zuri la bustani. Yanapenda kutembea bila viatu bila katika shamba zuri la bustani. Na yeyote atakayeonja kila kitu duniani, basi atakunywa supu nyingi akinyesi kabulini. Na yule anayejiheshimu na kuwajali wengine, basi atabarikiwa kazi nzuri ya kuuza viazi vitamu mjini. Acha kujizalilisha, tupa hiyo biskuti ya kuokota.
Biskuti? Ina maana biskuti umeokota wewe?
Mama,
Jamani, lakini hapa si chini hapa.
Kaka, una hata aibu?
Jamani, si chini lakini.
Hata fanani na mambo hayo.
Sasa mbona umeokota chini?
Mwenzangu.
Jamani.
Ah.
Makubwa haya.
Mwenzangu.
Asia Mustafa.
Nipo. Wewe baba vipi?
Mimi Asia Asia, mimi Asia.
Kwani wewe ndo Asia?